Baadhi ya viongozi wa Magharibi wamesema kuwa hatua ya serikali kusitisha uagizaji wa sukari kutoka mataifa ya kigeni ina nia fiche. Wakizungumza leo katika mkutano ulioandaliwa nyumbani kwa mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali, viongozi hao wakiwemo aliyekuwa seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale, mbunge wa Kiminini Didmus Barasa miongoni mwa viongozi wengine, wamesema kuwa agizo hilo la serikali halitamnufaisha mkulima wa miwa.
Tangu ndugu Munya atangaze kwamba sukari ya brown sugar imekuwa amestop importation of brown sugar, bei ya sukari ilikuwa 110 shillings. Saa hizi sasa bei ya sukari imeenda kwa 130. Hao wamama wenye wameathirika na hii maneno ya ugonjwa wa COVID, they are paying 20 shillings more. Huwezi kusimamisha sukari kukuja kama production, local production iko na shida vile iko saa hii.
Khalwale aidha alisema kuwa serikali inajaribu tu kuwafumba macho wakazi wa Magharibi na kwamba agizo hilo linalenga kuwanufaisha watu wachache serikalini.
Hiyo uamuzi wa President Uhuru ya kwamba anakomesha importation of sugar haikuwa ya kusaidia mkulima wa miwa, ilikuwa ya kusaidia yeye, kwa sababu yeye na mfanyabiashara anaitwa Rai waliingiza sukari hapa Kenya, na hiyo sukari wanataka wauze kwa ile bei yenye watataka. Sasa wewe ati uanze kupiga makofi kwa sababu Uhuru amesema that he has written off the debts za KRA zenye inadai Mumias Sugar Company, uanze kufikiri sasa amekeuka, amekuwa mtu mwenye anashughulikia.
Kadhalika, viongozi hao wamesema kuwa jambo la muhimu ni kwa serikali kuweka mikakati ya kuimarisha mkulima wa miwa na wakawataka wakazi kumuunga naibu rais William Ruto mkono kwa ufufuzi wa viwanda vya sukari eneo la Magharibi.
Wakulima wa miwa, sisi ile kitu tunataka ni mkuje na mikakati ya kuangalia ni vipi mtainvest kwa mkulima wa miwa. Ni vipi huyu mkulima wa miwa ambaye bado anadai pesa zake kwa kampuni za sukari, ni vipi ataweza kulipwa na ni vipi atarudi pale nyumbani aweze kupanda miwa ndio kampuni ipate miwa.
William Ruto anakuja kukarabati uchumi ya Kenya, inakuwa sasa uchumi iko sawa sawa kabisa, sababu Mumias Sugar tutakuwa tumeirudisha kwa mikono ya umma, kwa mikono ya raia wenyewe, na iwekwe hapo pesa ambayo ya kutosha.
Sekta ya sukari eneo hili la Magharibi inazidi kuingia shubiri, huku viongozi wakionyeshwa kutoridhishwa na hatua ambazo serikali inachukua. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, mimi naitwa Arnold Adidi.